Na tuelekee kule pwani ambapo mojawapo ya hospitali za zamani zaidi mjini Mombasa, yani Mombasa Hospital, imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia mkasa wa moto uliotokea jana usiku na kuteketeza wadi mbili. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatuarifu zaidi, huku taarifa za kukinzana zikitolewa kuhusu chanzo cha moto huo.
Ndio mandhari yaliyogubika anga mwendo wa saa 2 jana usiku, moto ukakatiza shughuli na kuzua hofu katika mojawapo ya majengo ya hospitali ya Mombasa.
Huu moto ulianzia pale female ward kulingana na vile tulivyoelezewa kwenye paa.
Ni moto uliosababisha uharibifu wa asilimia 50 ya hospitali hiyo, hivi kulazimisha hospitali hii kufungwa kwa muda usiojulikana. Wadi za wanaume na wanawake zikiteketea kabisa, huku sehemu za kuwapokea wageni na chumba cha matibabu ya kukanda na kunyoosha mifupa zikichomeka kiasi, uharibifu ambao chanzo chake kimekuwa utata.
Moto ilianza katika jiko. Na kulingana na uchunguzi kidogo, moto imesababishwa na mtungi ya gas ndio ililipuka.
Chanzo cha huo moto mpaka sasa hakijabainika. Ni kwamba tu watu wafahamu kwamba zile ofisi za madaktari ambazo ziko hapa hospitalini ziko wazi, maanake upande huo haukudhurika na moto.
Ni uchunguzi ambao unaendelea huku wagonjwa wote waliokuwa ndani wakinusuriwa na kupelekwa kwa matibabu katika hospitali zilizoko karibu. 68 ndio idadi ya wagonjwa waliokuwa katika hospitali hii, wote wamekwisha tambuliwa. Kwa sasa uchunguzi zaidi umeanzishwa kati ya wakuu katika hospitali hii ya Mombasa na vitengo vya usalama. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.